Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ahmad bin Hanbal, Mwenyezi Mungu amrahamu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja neno subira mara 90 au katika maeneo 90 tofauti tofauti. Na neno subira au sabru maana yake ni kuizuia nafsi yake mtu akailazimisha katika kumtii Mwenyezi Mungu, akailazimisha katika kujiepusha na maasi, na akailazimisha katika kuridhia yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyahukumu na ameyakadiria kwake. Akafanya hayo bila ya kushtaki au kunung'unika na bila ya kushtaki pahala pengine. Akafanya haya moyo wake umeelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pahala pengine wakafasiri kusubiri huku kumegawika sehemu tatu. Wakasema ya kwanza, kusubiri katika kumtii Mwenyezi Mungu kwenye yale Mwenyezi Mungu aliyoamrisha yafanywe, ili tuweze kuyafanya ni lazima tuweze kufanya subira inayoanzia katika nafsi zetu, kisha miili yetu inatekeleza. Ndivyo hivyo hivyo tumeona kwenye funga ya Ramadhani na ibada zingine. Chochote cha kumtii Mwenyezi Mungu lazima ndani yake kuwe na subira. Aina ya pili wakasema kufanya subira katika kujizuia na maasi, kwa sababu yako maasi kibinadamu huwa yanaonekana mazuri, yanapendeza. Kula mali za watu kwa batil, kula mali za yatima, wenyewe hata hawajiwezi, wanyonge, hawajui chochote, ulevi, zinaa, kula riba, wizi, ulaghai, dhulma, yote hayo ni katika maasi ambayo huwa yanaonekana wakati mwingine yanapendeza. Lakini aina ya pili ya subira ni kusubiri kwa kuyaepuka yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, hayataki. Aina ya tatu ya subira ni kusubiri kwenye yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakadiria kwako, yanaumiza, hayapendezi, moyo unauma, lakini ukasubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza hili kwa muumini aliposema, ajaban li amri almu'min, ajabu iliyoje kwa huyu muumini, mambo yake yeye kila jambo lake ni kheri. Walaysa dhaka li ahadin illa lilmu'mini, na hiyo haiwi kwa yoyote isipokuwa kwa muumini tu. In asabathu sarra, akipatwa na mambo ya kumfurahisha, shakar, huwa anamshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa kule kushukuru kwake fakana khairan lahu, inakuwa kheri kwake yeye. Wa in asabathu dharra, akipatwa na yale madhara ya kumuumiza, kapoteza mali, kaondokewa na wapenzi wake, kafikwa na mitihani mizito mizito inamuumiza, sabara, huwa anasubiri, fakana khairan lahu, na kwa kusubiri kwake pia inakuwa kheri kwake yeye. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, wallahu yuhibbu sabirin, kwamba Mwenyezi Mungu yeye anawapenda wenye kusubiri. Kwa hivyo subira ni jambo kubwa lenye fadhila kubwa lenye malipo makubwa, lakini haiwi hiyo isipokuwa kwa muumini. Kusubiri katika kumtii Mwenyezi Mungu, Kusubiri katika kuyakimbia ambayo Mungu hayapendi, maasi na madhambi. Kusubiri katika yale yaliyokadiriwa kukufika yakakutokea, yanaumiza. Inahadithiwa mwanamke yule mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa na ugonjwa wa kuanguka, kifafa. Alikwenda kwa Bwana Mtume akamwambia, Rasulullah, inni usra'u wa inni atakashafu, mimi na maradhi ya kuanguka na nikianguka nguo huwa zinanitoka, niombee Mungu aniondoshee maradhi haya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in shi'ti sabarti walakil janna, uamuzi unao wewe, ukipenda fanya subira hapa ulimwenguni na malipo yako ni pepo. Wa in shi'ti da'autu Allah, na ukipenda nitakuombea Mungu mimi akuondoshee maradhi haya. Mwanamke yule mweusi akamjibu Mtume akasema, asbiru, nitasubiri. Lakini tu akasema, wakati ninasubiri niombee Mungu, nikianguka sasa hizi nguo zangu zisinitoke nikawa ninaonekana sina nguo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea dua na hilo likatimia. Kusubiri malipo yake ni makubwa mno. Mwanamke huyo alikuwa na khiari, lakini akaamua kusubiri. Inawezekana mimi na wewe hakuna khiari, unayo maradhi yanakuumiza, hayana namna, unachotakiwa ni kusubiri. Usimshtaki Mwenyezi Mungu kwa waja wake, usinungunike kwa watu. Chochote kilichokufika kinakuumiza, subiri. Subiri katika kumtii Mwenyezi Mungu, subiri katika kukimbia maasi, subiri katika yale yaliyokufika ambayo huyapendi yanakuumiza, lakini yamekadiriwa yakakufika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu yuhibbu as-sabirin. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwenguni leo ziko baadhi ya nchi zimepitisha kwamba ni ruhusa mtu akifikwa na maradhi yanayomuumiza sana na hakuna tiba, kuweza kutoa nafasi ili madaktari wale wanaomtibia wamalize uhai wake, na kwamba hiyo inaonekana ni sawa sawa. Kwa mafundisho haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanatufunza kile kinachoitwa euthanasia hakina nafasi katika Uislamu. Mwanamke huyo aliambiwa, in shi'ti sabarti walakil janna, ukipenda kwenye hali hii ya maumivu, unaanguka, unavuka nguo, akili unakuwa huna, subiri na malipo yako ni pepo. Kusubiri kwenye chochote kilichokufika, hata kama kinakuumiza namna gani, Ukisubiri kwa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, malipo yake ni makubwa mno. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa afanye subira kwenye hali yoyote anayokuwa nayo. Na kwa sababu kusubiri si jambo jepesi, ndio maana na malipo yake pia ni makubwa, hayana hesabu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, kwamba anawalipa wenye kusubiri malipo yao bila ya hesabu, kwa sababu si jambo dogo, si jambo jepesi. Na subira ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Subira inatoka kwa Mwenyezi Mungu, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Suratu Nahl aya 128, anasema wasbir wama sabruka illa billah, na subiri, na si chochote kusubiri kwako wewe ni kwa Mwenyezi Mungu. Subira inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe subira kwenye yale yote tunayoyaelekea, ya kumtii Mwenyezi Mungu, ya kukimbia maasi, ya kustahamili kwenye yale machungu yaliyotufika ambayo yamekadiriwa kutufika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma u'tiya ahadun, hajapata kupewa yoyote zawadi iliyo bora na kubwa kuliko kusubiri. Saidna Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, anatupa fundisho kubwa sana katika maisha. Yeye amesema, wajadna khaira aishina bisabri, sisi maisha yetu tumepata yamekuwa bora kabisa kwa sababu ya kusubiri. Ukichukua kanuni hii, chochote unachotaka kufanikiwa, iwe cha akhera au cha dunia, ili ufanikiwe ni kwa kusubiri. Na ndicho anachotufunza yeye, kutuambia wao maisha yao bora wameyapata, chimbuko lake ni kwenye subira. Imepokewa kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib kuwa naye amesema, ala anna sabra min al-imani bimanzilati ar-ra'si min al-jasad. Subira katika imani daraja yake ni kama kichwa vile katika mwili. Hakuna imani bila subira, kama ambavyo mwanadamu hawezi kukamilika mwili wake bila ya kichwa. Subira imegawika mafungu matatu. Subira katika kumtii Mwenyezi Mungu, subira katika kuyakimbia maasi, subira katika kustahamili kwenye yale machungu yanakuumiza ambayo yamekadiriwa yakakufika kwako. Ukisubiri ndio unapata njia, na ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, wasabru dhiyaun, na subira ni taa, mwangaza. Wanazuoni wakafasiri, hakusema subira ni nuru, amesema dhiya, yani maana yake mwangaza wake, wakasema ni kama jua vile, kwamba ni mwangaza unachoma, unaumiza, lakini ndo una faida. Na kwenye kusubiri ni hivyo hivyo, kuna maumivu, kuna tabu, kuna dhiki, lakini ndiyo taa hapo ya kukuongoza uone unakokwenda kukoje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وبقية العشر بشرين بالجنة، وعن أزواج نبيك ونبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Fadhkurullaha alazima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar, Allahu ya'lamu ma tasnauna. Aqimis salah.